Niko na Hyper Shifter, mnyama mkali, Hyper wa Wasafi Media, lakini pia na Small Planet, eh?
Yeah.
Mambo vipi brother?
Eh bwana, kama kawaida unyama.
Nyama.
Tuko poa?
Fresh.
Afya ipo?
Ipo.
Nashukuru Mungu kama afya ipo, cha kwanza ni kumshukuru Mungu.
Kama kawa lakini.
Yes, sir. Mimi niko fresh kabisa, naitwa Shifter mnyama mkali, alama hatari, ukiniomba lift nakupa na gari. Siku hizi sitoi gari, natoa mitaji watu wakalime, warudi mikoani sasa wakalime kidogo ili tuweze kuheshimiana mjini hapa. Yeah.
Moja vitu ambavyo navikubali sana kwako Shifter ni mtu wa kusmile all the time. Hii inakuwa kwa nini?
Yeah. Mi napenda kufurahi kwa sababu ndo nilivyoumbwa na niko hivyo. Ukishakuwa mtu mwema lazima uwe unacheka tu, kwa sababu na accept kila kitu, hususan maumivu. Yaani ukikubali ku accept maumivu katika maisha ndo wakati mzuri ambao huwa naupenda, kwa sababu ni kweli. Unajua mtu ukiumia unaumia kweli, yani hasa huo muda mimi ndo naupenda alafu lakini nacheka. Kwa hiyo lazima mtu uogope kwamba hata maumivu yakija vipi mimi nayapokea, na ni muda ambao unatakiwa upende sana maumivu. Sababu maumivu yanakufunza, maumivu yanakuinua, maumivu yanafanya uwe na hasira ya kujijenga na kuwa mtu mpya katika maisha. Yeah.
Last time tulipiga story Kidimbwi kwenye show ya Zombie, tukaongea na wewe mambo mengi sana, na kama kawaida yako ukasema wewe ndo the top expensive hyperman hapa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Lakini baadaye tukapiga story pia na Traveler Bank, akasema pia ameshangaa sana kusikia kuna mtu mwingine anajiita expensive hyperman kwa wakati nchi nzima hii inajua expensive hyperman ni mmoja tu, ni Traveler Bank. Sijui una lipi la kutuambia Shifter?
Si hiyo sijui naweza nikaiweka vipi au nikaijibu vipi, kwa sababu unajua kuna mimi napenda kuwapa watu elimu, tupeane elimu basi ili tuweze kuelewa. Kuna hyperman na kuna watangazaji wa redio. Sijui unaelewa. To be an hyper lazima uwe ni hyper kweli. Sio unajua unaweza kuwa mtangazaji ni announcer. Kuna ma-announcer na ma-hyperman. Ndio maana mara nyingi kwenye event zote kubwa utakutana na ma-hyperman. Mimi nabishana na mtu ambaye tabishana naye kwa event, tubishane kwa shows, tubishane kwa vitu ambavyo vinaashiria communication ya sehemu kubwa zote ambazo zinafanya kuwa best hyper. Unajua kuna wakati unaweza ukawekwa kwa sababu uko sehemu fulani, hakuna choice. Labda ingekuwa media fulani hamna mtu fulani, sema njoo basi wewe uoje ufanye kila kitu, umeelewa? Utapata hiyo nafasi. Lakini kuna ile kuitwa, unajua kuna kuitwa njoo ufanye kazi, unaitwa kufanya kazi, unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo ukimzungumzia Traveler Bank, kwanza ni mdogo wangu sana sana sana, na siwezi kubishana naye kwa sababu ni mdogo sana kwa chochote yani. Na nashukuru nikisema nimuongelee zaidi nita sijui nisemaje, lakini hilo swali la masuala ya Traveler Bank si nani na mimi sasa hivi sipo huko, sasa hivi na focus na kazi, naekeza kwenye kazi zangu ambazo nazifanya, na nashukuru Mungu mpaka kuwa hapa nimesimama kwa miguu yangu ni juhudi zangu mimi mwenyewe, sijategemea kupigiwa kelele na mtu yoyote. Before sikuwa na media yote mpaka media kubwa kama Wasafi kuweza kuniona, it seems ni juhudi, you understand? So kwa upande wangu mimi nawiwa kuona kwamba wanajitahidi, wanafanya vizuri, waje kwenye game. Mimi napenda hypers waongezeke, ila sio level yangu. Yeah.
Wewe?
Sio level yangu. Yaani mimi siwezi kubishana na mtu ambaye sio level yangu. Unajua kuna wakati watu nawapa njia, njoo ufanye hivi, nenda hapa. Alafu isitoshe, wengi mimi ni mashabiki zangu. Wewe chunguza Tanzania nzima hii watu wanani hype mimi. Chunguza, I don't proud myself, lakini ni ukweli ambao haupingiki. Bro, mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu nyingine, ila wakati naishi Kenya nafanya michakato yangu, kuja Bongo naona mbona Bongo hyping haina nguvu, haina watu, yani hyping ilikuwa kuko wazi kabisa. Nikaona hii ni opportunity. Na mara kwanza mimi naanza ku hype, kumbuka nilikuwa nikiigiza, kwa hiyo nilikuwa navaa mask, naona noma, sasa naigiza tena hyping tena sehemu za baa naonekana kama naua brand, lakini mwisho wa siku nikaona ni biashara, why not ni put effort. Nilivyoweka effort nikaja na ideas, kwa hiyo zile ideas zote sasa hivi hakuna hype ambaye ani hype na mimi na feel proud. Naweza nikawa niko show na show Muleba au na show wapi, nasikia tu mheshimiwa kwa mtu ana hype kama wewe huku, kama wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua mimi hapa mimi unajua ni role model wa hypers wote Tanzania. Wote mimi sifichi hizi idea zote za kuja kuimba, kuwachezesha watu kitoto, sijui kufanya nini. Watu hawakuwaza. Mimi nilikuwa peke yangu tu nawaza, naandika, na mimi si hype kitu ambacho vingine ni experience tu, unakaa navyo unaangalia kutokana na crowd yako jinsi ilivyo, so unaenda ku hype kutokana na crowd, umeelewa? Na vile vitu ambavyo huwa nilishaviandika huwa na present kwa watu, umeelewa? So napenda waje tuwe hypers wengi ili game iweze kuwa kubwa, lakini hakuna ambaye ni level yangu. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo Traveler alizungumza ni kwamba yeye ni full package na ana vitu vingi sana ikiwemo kwamba kwenye utangazaji pia ni noma. Labda kuna namna yeye anahisi kwamba wewe kwenye swala nzima la kukaa kwenye mic Kutangaza, kufanya uandishi wa habari na kuwa ngumu. Lakini pia kuna point nyingine alizungumza kwamba ili uwe hyper mzuri lazima ujue hip hop. Hivi unajua kuimba kaka?
Sio kweli. Sio kuwa hyper mzuri lazima, hakuna mwana hip hop hyper. Ni MCs. Unajua watu ambao wanafanya hip hop ni MCs. Wanayazungumza maisha yanayowagusa watu kuwaleta kwenye rapping. Umeelewa? Hyping is all about Jamaican boy, and if you don't know today nakwambia, if you be unahitaji kuwa hyper mkubwa lazima uwe na moving reggae dancehall, reggae music, kwa sababu zinazungumza ukweli, zinazungumza hisia. Hyping ni hisia, ndio maana tunagusa kila mmoja ambaye atakuja kuhudhuria katika hiyo shughuli. So hyping mara ya kwanza kuuliza imetokea wapi? Hii elimu sasa hivi ni wapi? Maana hawaelewi. Na wapa elimu imetokea Jamaica. Yaani hype wa kwanza kujulikana duniani ni Jamaica. Aenda ka Google. Nitakuwa nimemsaidia. Yeah.
Hapo utakuwa umemsaidia hapo.
Nitakuwa nimemsaidia sana kwa sababu alafu kitu kingine, mje mnapomzungumzia Traveler Bang, yani nazungumzia, yani kwa nini Shifter nimzungumzie Traveler Bang? Kwa sababu ni kijana wangu, yani ukimzungumzia kijana wako unaona kama nitakuwa namuonea. Nitakiwa nibishane na watu ambao kweli naona nao. Mimi nabishana na Hypers kutoka Nigeria sasa hivi, ndio marafiki zangu kwanza. Traveler Bang sio rafiki yangu. Umenielewa? Ni mdogo wangu. Sasa nikianza kubishana naye tafanya tu watu waweze kumfuatilia kwa sababu hajulikani. Mtu wetu ukimuuliza wewe unamjua Traveler Bang, atakwambia ndo nani?
Lakini Shifter tu unamjua. Bwana Shifter, kuna kipindi watu wakawa wanakufananisha na Kanumba na hii ilienda viral sana.
Shifter.
Na wewe ukawa unasema kwamba ni vizuri na unapenda pia watu kufananisha wewe na Kanumba, ila hujafika zile level za Kanumba. Still now bado wanaendelea kufananisha na Kanumba.
Labda nitoe siri moja leo. Cha kwanza mimi nilikuwa na feel proud kufananishwa na Kanumba kwa sababu ni mtu ambaye amefanikiwa. Kufananishwa na mtu ambaye amefanikiwa kwenye maisha ni swala kubwa sana. Kwa upande wangu mimi nilikuwa na feel proud kuona nafananishwa na mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kufikia level ya Kanumba, mimi siwezi kuwa Kanumba na Kanumba hawezi kuwa mimi. Ila sasa hivi ukizungumzia acting kwa Tanzania, umeelewa? Acting iko wazi, yani haijavalishwa nguo bado. Hakuna mtu ambaye anajua ambao amevalishwa. Ukiwatoa ma legend ambao wamesafisha njia, but acting haina hyper, sorry, unanichanganya je na mambo ya hyping. Acting haina actor. Na ndio maana hata mimi nikienda kuigiza watu wanaogopa. Unajua mara nyingi mimi sitokee kwenye maigizo, na nikitokea naenda kufanya kitu kweli kikubwa kwa sababu naangalia hii script inanibeba vipi, nafanya vipi kazi na mwisho wa siku itanitengeneza vipi kwa mimi. So that all, lakini mimi siwezi kuwa Kanumba na Kanumba hawezi kuwa mimi, ila mimi ni Shifter, Kanumba hawezi kuvaa viatu vyangu na mimi siwezi kuvaa viatu vyake, na mimi nitafanya kwa nafasi yangu na respect kwa sababu ni mtu ambaye amefanya makubwa sana kwenye industry ya movie Tanzania. Kwa upande wangu mimi naamini na kwenda kufanya makubwa pia katika nchi yangu ya Tanzania kupitia acting, na huo uwezo na wenyewe na appreciate kwa sababu bro, mimi sijawahi kushoot na mtu asinishangae. Ogopa sana unaigiza naye haigizi anakushangaa. Wengine mpaka wanazimia. So
Hapo nataka kusema kwamba sababu ya kutokuonekana kwenye tamthilia nyingi, labda movie nyingi, ni kwa sababu wanakuhofia wewe kukuweka kwenye cast yao.
kwanza, cha kwanza ni kutokana na brand. Cha kwanza unajua ukishajitambua Tanzania wanakuchukulia kwamba unaringa au uchikia jamaa jifa ameweza sijui nini na nini. Sasa wewe utegemee njia zao, wewe una njia zako. Kwa hiyo kuna watu wanaogopa kutokana na price, kuna watu wanaogopa kutokana na watu ambao wanakupanga nao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi producers wote wa Tanzania ni wengi marafiki zangu. Umenielewa? Kwa hiyo ukiona mpaka producer anakuita, unajua producer, maproducer wengi wa Tanzania ni wasanii. Hasa kama yeye producer ni msanii, anaamini na wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri. Akikuita hataki wewe uonekane vizuri kuliko, na ndio industry duniani iko hivyo.
Kuliko wewe.
Na mimi nikifika na kanda bro, sina huruma, mimi sikufichi, nakwambia ukweli. Waulize wote ambao walishawahi kuigiza na mimi, wanajua kwamba huyu jamaa ukikaa naye set, yani wananishangaa. Sasa mimi nikianza kuigiza nabadilika na kwa sio mimi na kwa ni mtu mwingine kabisa. Yeah.
Bana, Shifter, naomba tuende kwanza kwenye listening part. Hatutomaliza leo, mambo ni mengi. Twende tumalize kwanza lilotuleta and then yatakayotokea tena kesho tutatafutana.
Yeah, sure. For real, for real. Nashukuru sana, asante sana. Asanteni pia.
Kikubwa usituchoke.
Mimi siwezi kwa kweli, siwezi kuwachoka.
Okay.
Na hivi karibuni nafungua chuo cha hyping darasa, yani nafungua madarasa ili kuwafundisha hypers kuweza kucommunicate na watu, kwa sababu hypers wengi, hypers hawana pumzi ya kukaa zaidi ya masaa 6 kuhudumia watu. Kwa sasa hivi nimeona kwamba hii ni somo natakiwa nitoe. Nitakuwa hata kama sitofungua direct, nitafungua YouTube channel yangu, nitakuwa natoa madarasa kwa sababu ya kusaidia hypers ambao wanaamini kwamba wana uwezo kumbe hawana uwezo. Baada ya kupiga biti kumaliza, after hapo unafanya nini? Una communicate vipi? Creativity unatakiwa ufanye vipi? Unaingiliana vipi na wateja? So nitafungua.
Sasa.
Asanteni sana, nashukuru.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.